Hii ni hesabu ya kwanza inasema 280 mara 35. Ukiwa darasa la nne lazima ujue kuzidisha sehemu. Na tuanze, una 280 mara 35, unapiga mstari wako hapo. Unaanza kuzidisha hii namba 5 mara 0, hapo unapata 0. 5 mara 8, ukiangalia kwenye table unapata 40. Unaandika 0 na kushika 4 kwa sababu ni 40. 5 mara 2 ni 10, na ile 4 tuliyoshika itakuwa ni 10 na ngapi? 14. Sawa. Alafu baada ya hapo unachukua 3 mara 0 ni 0. Unapoanza kuzidisha hii namba na hii namba ya juu, kwa jibu lake lazima uanze hapa kwenye namba ya pili, kwa sababu tumeanza namba ya pili. 3 mara 0 hapa ni ngapi jamani? 0. 3 mara 8 ni 24. Tunaandika 4 na kushika ngapi? 2. Alafu 3 mara 2 ni 6. 6, na ile 2 tuliyoshika itakuwa ni ngapi? Ni 8. Tunajumlisha 0 unashusha hapa, 0 ongeza 0 unashusha hapa, 4 ongeza 4 ni 8, na 1 ongeza 8 ni ngapi? Ni 9. Hii ndo nini? Hii ndo jawabu. Hesabu ya kwanza. Okay, hesabu ya pili inasema 480 gawanya kwa 5. Hapa ili tupate jibu kirahisi tutumie njia ndefu. Sawa, naweka hii alama. Kuna hii 480 inakaa ndani na hii 5 inakaa wapi? Hapa nje. Kwa hiyo inakuwa 480 gawanya kwa 5. Kwa utaratibu wa namna hii wa kugawanya tunafanya hivi. Tunatenga namba moja moja kutoka huku kulia. 4 gawanya kwa 5. Unaona kwamba je, vitu vinne ukigawanya kwa 5, unaona vinne ni vichache kuliko 5. Unakuja unachukua hii namba unaweka inakuwa 48. 48 gawanya kwa 5 kwamba ni 5 mara ngapi nipate 48, au kwenye 48 kuna 5 ngapi ambazo zimekamilika nzima nzima. Unaona kwamba ukisema kuna 5 5, kuna 5 8 40, 5 9 45, 5 10 inakuwa 50, inakuwa imezidi. Kwa hiyo unachukua inaingia mara 9, yaani 5 zipo 9 kwenye 48, ambao 9 mara 5 tunapata 40 ngapi? 45. Okay. Alafu tunatoa sasa kwamba kama 5 zipo 9, jumla inakuwa 45. Kwa hiyo ambayo haijakamilika kufika 48 inakuwa ngapi? 8 toa 5 hapa ni ngapi? Ni 3. 3 gawanya kwa 3. Kwa hiyo 3 gawanya kwa 5 haiwezekani. Kwa hiyo unashusha ngapi hii? Unaishusha hii 0 hapa. 30 gawanya kwa ngapi? Kwa 5. Kwamba 5 mara ngapi? Sasa 30 unapata 6. 6 mara 5 ni ngapi? Ni 30. Sawa. Alafu naangalia 0 toa 0 ni imeisha, 3 toa 3 ni 0. Kwa hiyo jibu lake ni 90 ngapi? 96. Kwa hiyo 480 gawanya kwa 5 ni 90 ngapi? 96. Na hili ndio la kwetu jawabu. Okay, twende hesabu inayofuata kwenye jaribio letu la leo ni hii hapa. Inasema jumlisha sehemu zifuatazo. Jumlisha sehemu zifuatazo. Jumlisha sehemu zifuatazo. Unaona hapa 3 chini ya 8 kujumlisha 2 chini ya 8.
Jibu liwe ngapi? Kikawaida kwa darasa la nne, unaona hapa kuna kiasi na asili. Kwa hiyo kiasi na kiasi, alafu asili inafanana, tunaihamisha kama ilivyo. Kwa tatu ongeza mbili hapa tunapata ngapi? Tano. Na hapa asili yake ni ngapi? Ni nane. Kwa hiyo tunaihamisha hapa, na hili ndio litakuwa nini? Jawabu letu. Okay. Hesabu ya ngapi tunaingia? Hii ilikuwa ni hesabu ya tatu. Tunaingia hesabu namba nne. Hesabu namba nne. Hesabu namba nne inasema andika namba zifuatazo kwa Kirumi. Hesabu A ni 5, hesabu B ni 18 na hesabu C ni 30. Okay, tuendelee. Hapa namba ya Kirumi ya 5 inaandikwa hivi na namba ino 5 na namba ya Kirumi 18, 10 ni x na 18 tunaandika hii 5, tunaongeza 1 2 3, inakuwa 10 5 6 7 8 18. Hii ndio 18 na 32 hapa, na 32 inakuwa ni hivi. 30 ni x ya kwanza ni 10, x ya pili ni 20, x ya tatu ni 30. 32 i hizi ni 32. Kwa hiyo swali unakuwa umelijibu kwa namna hiyo. Haya, swali letu namba 5 linasema tafuta eneo la mstatili ufuatao. Hapa pana sentimita 15 na hapa pana sentimita 30, kwa maana upande huu na upande huu unafanana, na hapa wameandika sentimita 15 na huku wameandika sentimita ngapi? 30. Kwa hiyo tunasema njia, kinachofuata hapa nini? Njia. Kwanza lazima mtambue kwamba je, tuna urefu kiasi gani na tuna upana kiasi gani. Huu ni upana na huu ni nini? Ni urefu. Alafu na kanuni eneo, kutafuta eneo la mstatili, kanuni yake inasema nini? Okay, tunasema urefu ni sentimita ngapi? Ni sentimita 30 na upana ni sentimita ngapi? Sentimita 15. Na kanuni ya kutafuta eneo inasema ni urefu zidishe mara pana. Sawa, eh? Twende tuendelee, tupigie mstari hapa pembeni. Ni hivi. Kwa urefu mara upana, urefu ni 30 na upana ni 15. Kwa hiyo 10 na tutachukua 30 mara 15. Tunafuata utaratibu wa kuzidisha. Ni 5 mara 0 hapa ni ngapi? 0. Na 5 mara 3 ni 15.
Tunakuja hii moja, moja mara sifuri ni sifuri. Tunaanza kuandika namba ya pili hapa. Moja mara tatu ni ngapi? Ni tatu. Tunapiga mstari, tunajumlisha sifuri, tunaiteremsha hapa. Tano ongeza sifuri ni tano, na moja ongeza tatu ni ngapi? Ni nne. Kwa hiyo eneo sawa sawa na nini? Na sentimita za eneo 450. Ukifanya hivi unakuwa hesabu yako umefanya nini? Umepata. Okay, tuendelee na swali la sita. Swali lenyewe linasema hivi. Swali namba 6 linasema tafuta mzingo. Tafuta mzingo wa mstatili ufuatao. Tafuta mzingo wa mstatili ufuatao. Mstatili wetu kwenye mtihani umechorwa hivi. Okay. Hapa pana sentimita 41 na hapa pana sentimita 20. Kwa hiyo kikubwa zaidi hapa ni kwamba inabidi tutambue namna ya kufanya. Kwanza tuandike hapa njia, ni njia gani tutaitumia. Sawa eh? Ehe, njia kwanza lazima tutambue urefu ni ngapi na upana ni ngapi, na kutafuta mzingo tunafanyeje? Mzingo ni sawa na taratibu gani tunafuata? Okay. Hapa tunajua kabisa urefu ni kutoka hapa mpaka hapa ni sentimita 41 na upana ni sentimita 20. Na kanuni ya mzingo inasema urefu Okay, kwa lazima tutambue urefu ni ngapi, kwamba ni sentimita 41 na upana ni sentimita 20, na mzingo wake anasema ni urefu ujumlishe upana halafu mara mbili. Yani maana ya mzingo kwanza ni mzunguko. Kwa hiyo kama hapa ni sentimita 41 na hapa pana sentimita 20 kama upande wake wa pili mwingine. Kwa mzingo manake zunguka kutoka hapa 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 na hapa, unajumlisha huyu huyu na huyu na huyu. Lakini kanuni wataalamu ya hesabu ya mzingo alitunga hivi kwamba urefu jumlisha upana mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo utachukua sawa sawa na ngapi? Sawa sawa na urefu ni 41 unaongeza upana ambao ni ngapi? 20. Jibu utakalolipata utazidisha mara ngapi? Mara mbili. Sawa sawa. Moja ongeza sifuri ni moja. Nne ongeza mbili ni sita. Kwa tuzidishe mara ngapi? Mara mbili. Sawa sawa. Kwa 61 mara mbili. Mbili mara moja ni mbili. Mbili mara sita, sita zikiwa mbili inakuwa kumi na ngapi? 12. Kwa hiyo mzingo sawa sawa na sentimita 122. Hapa hatuweki mbili juu. Okay, tuendelee na hesabu yetu nyingine.
Namba 7. Tuendelee na hesabu yetu nyingine namba 7. Yenyewe inasema hivi: badili kilogramu 8 kuwa gramu. Badili kilogramu 8 kuwa gramu. Tunajua kabisa kwenye vipimo tuna kipimo kikubwa na kipimo kidogo. Hii kawaida na duniani kote inaeleweka kwamba lazima ujue kwamba njia tutumia njia gani kutambua kwamba wanasema iwapo kilogramu ambayo kwa kifupi tunaandika kg moja, kilogramu ikiwa moja ni sawasawa na gramu, kwa kifupi tunaandika GM, gramu 1000. Hii duniani kote inaeleweka kwamba kwenye kilogramu moja kunakuwa na gramu ngapi? 1000. Sasa amesema kilogramu 8 kunakuwa na gramu ngapi? Kama kilogramu moja ni gramu 1000, je, kilogramu 8 kutakuwa na gramu ngapi? Sawa. Kwa kilogramu ya kwanza ni 1000, kilogramu ya pili 2000, kilogramu ya tatu 3000, kilogramu ya nne 4000, kilogramu ya tano 6000, 5000, kilogramu ya sita 6000, kilogramu ya saba 7000, kilogramu ya nane 8000. Kwa hiyo kiurahisi kabisa unaweza kusema hivi kwamba unachukua 8 mara elfu ngapi? Mara 1000. Chukua zidisha 8 mara 1000 sawa sawa. 8 mara 1000 zitakuwa ngapi? Elfu ngapi? 8000. Sawa, jibu lake ni nini? Ni gramu. Kwa hiyo jibu letu ni kwamba kilogramu 8 ni sawa sawa na gramu 8000. Hilo ndio jibu lake sahihi. Hesabu ya nane. Hesabu ya nane, mtihani wetu umeandikwa hivi: Je, kuna miguu mingapi? Je, kuna miguu mingapi kwenye kuku 440? Kwamba kuku hapo 440. Je, jumla ya miguu itakuwa ni mingapi? Sote tunajua kwamba kuku yeye ana miguu mingapi? Miwili miwili. Sawa? Je, kuku wa kwanza miwili, wa pili miwili, wa tatu miwili, hadi ifike 440. Kwa moja kwa moja tunajua kwamba hii hesabu ni ya kuzidisha, kwamba tutachukua 440 mara mbili. Tunaanza 2 mara sifuri ni ngapi? Ni sifuri. 2 mara 4 ni ngapi? Ni 8. 2 mara 4 ni ngapi? Ni 8. Kwa hiyo jumla ya itakuwa kuna miguu 880, na hili ndio jibu letu. Hesabu yetu ya tisa nasema shule ya msingi Moronga ina jumla ya wanafunzi Wanafunzi 540. Okay. Ikiwa wavulana ni 159, tafuta idadi ya wasichana. Tafuta idadi ya wasichana. Okay. Kwa moja kwa moja tunajua kwamba jumla 540, kutafuta utofauti ni 159. Kwa hiyo ili kupata idadi ya wasichana tunatoa jumla kutoa idadi ya wavulana. 0 toa 9 ni ngapi? Tuna haiwezekani. Tunachukua moja hapa tunapeleka hapa, inakuwa ngapi? 10. 10 kutoa 9 inabaki moja. Baada ya kukopa ilibaki ngapi? 3. 3 kutoa 5 haiwezekani. Unachukua 13 kutoa 5, jibu ni ngapi? Unapata 8. Sawa. Kwa sababu tulishakopa hapa kwenye 5 libaki ngapi? 4. 4 toa 1 ni ngapi? Ni 3. Kwa hiyo hawa ni wasichana kwenye hiyo shule ya msingi wapi? Moronga. Usikose kusubscribe channel hii. Kama kuna maoni unaweza ukatoa. Hesabu ya mwisho ambayo ni ya 10 inasema hivi: soma saa ifuatayo. Soma saa ifuatayo. Kwenye mtihani wetu ametucholea saa ya mshale, na ni mada hii darasa la 4. Tunajifunza saa za mishale namna hiyo. Tunaona kwamba wametucholea kama ifuatavyo. Hapa pana 12, hapa pana 3, hapa pana 6, hapa pana 9. Kwa maana hiyo hapa pana 1, hapa pana 2, hapa pana 4, hapa pana 5, pana 7, pana 8, pana 10, 11. Hapa katikati pana mishale inaanzia. Saa yetu ametucholea hivi, mshale mfupi umetuonyesha kwenye 3 na mshale mrefu umetuonyeshea kwenye 6. Kikawaida mshale mfupi unasoma saa na mshale mrefu unasoma dakika. Lakini hapa kwenye 12 hapa ni kamili, okay? Tukianza kuhesabu dakika kutoka hapa mpaka hapa dakika 5, kwa hiyo mpaka hapa mpaka hapa ni dakika 5, hapa ni dakika 10, hapa dakika 15, hapa dakika 20, hapa dakika 25, hapa dakika 30, hapa dakika 35, hapa dakika 40, hapa dakika 45, hapa dakika 50, hapa dakika 55 na hapa ni 60, lakini tunaandika sifuri sifuri maana kamili. Kwa mshale wetu mrefu wenyewe umesoma kwenye ngapi? Kwenye tatu. Mfupi umesoma kwenye 3 ambao ndio saa, na alafu mrefu umetusomea kwenye 6 ambao tukisoma kwenye dakika inakuwa ni dakika ngapi? 30. Kwa hiyo ni saa hii hapa, saa 9 na dakika 30 au sasa saa 9 na nusu. Hapa mwisho wa jaribio letu la hesabu kwa leo. Usikose kugonga neno subscribe hapo, alafu kama kuna maoni toa, lakini ukihitaji hizi video Pia tukutumie kwenye mkusanyiko wa DVD, tunakutumia mkoani popote ulipo. Hii ni Jifunze Leo YouTube channel, tunapatikana Mbeya, Tanzania. Asante sana, na wadhamini wetu ni Winners Tuition Center.